Spika, tuambie hapa ni wapi, mbunge wenu hapa ni nani, na kawaida mko vipi kama wananchi?
Asante sana. Kwa majina naitwa Macbeth Ondera Makoha. Mimi ndio speaker Chokaa. Na hii kama Miango, hii ndio bunge, eneo bunge la Embakasi East ambayo inapatikana katikati ya Utawala na Miango. Leo tumewashukuru sana kukuja kututembelea, tumefurahia. Tumeona kweli Radio Maisha inatukumbuka.
Umesema hapa ni Embakasi East kwa Babu Owino.
Hii hapa ndio Embakasi East kwa Babu Owino.
Mbunge wenu mchapakazi, nasikia anafanya kazi nzuri. Labda maendeleo mnayaona ama ni ile ranking tu wanalipa ndio tuone wako.
Mbunge wetu anafanya kazi.
Babu Owino anafanya kazi.
Babu Owino anafanya kazi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yeye hatuwezi mpinga kwa sababu kila kitu yenye tunataka tunapata. Ni ile amekaziwa. Anarudishwa nyuma.
Anaweza ugavana na anataka ugavana.
Boss, hiyo tunachukua. Hiyo hakuna tafadhali.
Okay, nataka tuanze majadiliano yetu siku ya leo. Tumeona upinzani unajikusanya na umetia mkataba saini wa kufanya kazi pamoja. Unadhani kuwa upinzani utadumu hadi 2027 kuanzia sasa hivi?
Mimi naona haiwezekani kwa sababu kwanza, kitu ya kwanza, sisi kwanza mbunge wetu amebaguliwa. Amerudishwa kando, amenyimwa zile sera zenye anaweza patiwa kupatia watu wake, na ambapo ni sisi. Ndio maana leo tumeleta hata hii mkutano tukasema bana, haiwezekani, lazima tulilie mbunge wetu hata wakati wanaenda kukaa chini. Wakati wanaenda kukaa chini wagawane, sisi pia tupate haki zetu. Kwanza mara ya kwanza tumenyimwa haki za walimu. Wetangula amekuja, amechukua maneno, imekuwa ngumu, ati lazima unaenda State House, unaenda unapatiwa barua za watu wa walimu wa TSC, ambapo haiwezekani. Unaona, haiwezekani. Itawezekanaje watu watoke hapa, wale wenye wanajulikana wanaenda State House kuchukua zile barua za kwenda kufanya za TSC, ila hali kuna walimu wa 2014, 2020, 2015, ukirudi nyuma mpaka saa hizi hawajapata kazi. Haiwezekani, hiyo haiwezekani. Na ndio maana unaona tunasema lazima tuweke mkubwa wetu mbele, lazima tuweke kiongozi wetu mbele, atulilie, kwa maana yeye ndio hutulilia siku zote.
Okay, asante sana. Tupate mwingine hapa. Unadhani muungano wa upinzani sasa hivi wanasema one term, kuna Gachagua, Kalonzo, Matiang'i watashirikiana pamoja hadi 2027 na kuweza kumuondoa Ruto kama vile wanasema wao ni one term?
Mwanzo kabisa kwa jina ni Enoch Atei, Prime Minister Bunge la Mwananchi Chokaa. Mimi katika upinzani nikiangalia kwa kina zaidi, upinzani wakikuja pamoja, wakuwe na kauli moja, wakiacha kila mtu aweke tumbo yake kando kwanza, wakuje pamoja, washikane, watoe mtu mmoja, I'm very sure watapeleka Ruto nyumbani. Lakini wakikuja, Gachagua anataka kusimama, Matiang'i anataka kusimama, nani anataka kusimama, Kalonzo, watagawa hizi kura zote. Kwa hivyo wakikuja pamoja, kama ni Gachagua, Gachagua hata hafai kusimama, achawa wengine.
Lakini Gachagua amesema yeye ni kingmaker.
Ndio ni kweli na anasema kwamba ako na numbers, lakini pia unajua kuna uongozi na kuna wanasiasa. Kwa hivyo Gachagua ni mzuri akiwa mwanasiasa, lakini katika uongozi naona pale kidogo bado. Kwa hivyo itakuwa vizuri zaidi wakikaa chini waangalie yule mtu mwenye na ambaye wanaweza wakapatia kiti cha flag bearer ya president, najua atapeleka Ruto nyumbani.
Unaona nani, combination gani inaweza kumfanya Ruto akuwe one term?
Sini Sifuna tu, kwa sababu Sifuna unajua wakati alitolewa katika upande wa ODM, hivi sasa unajua ameenda kiwango moja na Mheshimiwa Ruto, kwa sababu hata Ruto saizi hawezi lala, akona tumbo joto, kwa sababu akiamka asubuhi anasikia Sifuna, akilala jioni anasikia Sifuna. Sasa Sifuna amefika kiwango chenye ambacho hivi sasa ukiwapima na Ruto ni same.
Bila. Tupate mwingine hapa anasema, unasemaje? Unaona muungano utadumu hadi 2027?
Number one, majina naitwa Edward Agusa, ni mkaji wa Embakasi East, mji wa Chokaa. Katika muungano wa upinzani hakika kwa saa hii haiwezi enda zaidi kwa sababu kila mtu ako na nia yake. Saa hii tumepata, tuko na Matiang'i, tuko na Kalonzo, tuko na Sifuna, haya tuko na Gachagua. Gachagua ndiye anasema sasa anataka kuwapanga, na hao wengine ambao wamekuja saa hii wako na nguvu kuliko Gachagua. Tukiangalia Sifuna saa hii ako na umaarufu na kikosi ambayo ni vijana wadogo kuanzia miaka 18 kuendelea mpaka miaka 40. Sisi tunaenda kupita na Sifuna kwa sababu tunajua Sifuna ni kijana, ataweza elewa vijana tunahitaji nini.
Okay, tupate wa upande huu. Unadhani aje kuhusu huu muungano? Naomba usonge hapa, ndiposa ukaweze kuonekana kwa kamera. Huu muungano wa upinzani utadumu?
Mi upande wangu, mimi kwanza, mimi ni sura mbaya, mavazi mbaya. Mimi napinga hiyo maneno sana, sioni kama itadumu. Hao watu watapigana hapa mbele juu kila mtu ako na ubinafsi kivyake. So hiyo ubinafsi sioni kama hao watu wataweza. Hata hao mpaka saa hii unaona hii upande wa Linda Wananchi, hao wenyewe sasa hata ndio wenyewe wameshaanza kupigana. Unapata Babu anataka kiongozi, Orengo anataka kiongozi na Sifuna pia anataka kiongozi, na hiyo bado hata hawajaungana na kina Gachagua. Sasa niambie, wakiungana na kina Gachagua hiyo kitu itadumu? Mimi sioni kama itadumu. Hivyo.
Na kuna wale wamesema kuwa kuna kikundi kimejitokeza kikaenda kikaandikisha jina la Linda Mwananchi. Ni kama ni njama ya kuzuia chama cha Linda Mwananchi, kwa sasa hivi ni vuguvugu, kisiandikishwe kuwa chama. Unadhani kuwa si njama ya serikali hii na viongozi wote wa broad based kuzuia Linda Mwananchi isiandikishwe na kwa chama kama vile Sifuna anavyodai?
Hapana, hiyo si mambo na serikali, hiyo ni kitu yenye iko, na kama walikuwa wanataka hiyo kitu, hiyo chama, hiyo Linda Wananchi kuwe party, wangeanza mapema. Kuna wenye wanafanya hiyo mambo ya kuregister party. Kama wamesema haifai, hiyo ni mambo yao. Hiyo sasa sisi hatujui. Waende tu huko wadhibitishiwe ni nini inafanyika huko.
Asante sana, umeniambia unaitwa Sura Mbaya. Tupate mwingine hapa.
Okay, mimi kwa majina naitwa Victor Chieng Dobi, coordinator wa Bunge la Wananchi Miango Chokaa Chapter, eneo la Bunge Embakasi East.
Tunaongelea kuhusu Linda Mwananchi. Kuna chama kimejiandikisha pale na kusema kuwa kitajiita Linda Mwananchi. Unadhani ni njia ya upinzani?
Kulingana na Registry of Political Parties inakuanga independent. Serikali haijaingilia kwa Registry of Political Parties. Kwa hivyo kama chama chako haiko qualified kukuwa registered through, kukuwa approved and kukuwa registered through political party, huwezi laumu serikali.
Upinzani na Linda Mwananchi unaweza kutetemesha Ruto 2027?
Upinzani ukianza upinzani kweli, kila hawa watu viongozi au vigaga wanasema hao ni watu wa upinzani. Kila mtu ako na masiku zake, kila mtu alijitetemea ama kila mtu alijitokea mwewe mwenyewe. Ukiangalia Gachagua, hakuna mentor kwa hawa opposition, hakuna mtu ashai mentor. Kama ni Ndindi Nyoro, ni mtu ambaye amejitokelezea kivyake na kuwa amekuwa mentor na Mheshimiwa Samoei Ruto. Ukiangalia Mheshimiwa Babu ni mtu amekuwa mentor na Honorable the right the former Raila. Ukiangalia Sifuna the same ni mtu amekuwa mentor na Honorable Raila. Ukiangalia Matiang'i ni mtu alikuwa kwa mkono ya Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo hao wote wako na idea zao na kila mtu Gachagua wacha asukume kivyake, juu hakujai mentor mtu. Hakuna mtu ambaye ametoka kutoka chini hadi juu. Yeye mwenyewe tu ni mvazi wake, yeye pia anang'ang'ana.
Ako na vijana kama kina Methu bana.
Methu hakutoka kwa Gachagua. Methu alikuwa mtu wa Mheshimiwa Samoei Ruto. Kwa hivyo Gachagua pia atafute watu wake kutoka utotoni, alee watu wao, ndiye akuwe na ile kiongozi, akuwe na huyo umaarufu ya kuongozi. Ukitaka kuwa kiongozi, chukua kijana wako kutoka utotoni, umulee mpaka kuwe juu. Ndio useme seme huyu anao nilimfunza kazi, huyo nao nisikumfunza kazi. Aache kugambagamba ama aache kuchukua wale viongozi ambao wamekuwa kwa chini la mtu. Yeah.
Inasemekana kuwa upinzani ama serikali broad base pamoja na Kenya Kwanza wanatumia viongozi katika upinzani kama moles pale. Kwa mfano Ndindi Nyoro amekashifiwa sana na kuitwa mole. Unadhani kuwa Ndindi Nyoro ni independent na yuko upinzani na anasema one term akiwa legit kama kiongozi mwenyewe?
Okay, mwanzo kabisa mi naitwa Brian Sanda, rais wa Bunge la Wananchi Chokaa. Mimi kwa maoni yangu, mwanzo power ni tamu. Wananchi power.
Power.
Radio Maisha.
Tuko mbele pamoja.
Yes, sasa kama power ni tamu, sisi tayari tuko ndani ya power. Na hatuwezi toka ndani ya power, tutoke nje ndio turudi tutafute power. Kwa hivyo power tuko nayo na tutaendelea kushikilia power. Na nikiongelea kuhusu mswada wa Ndindi Nyoro kujitokeza kuwania urais, Kwa hakika tushaona ya kwamba kuna mpangilio yenye iko, na hiyo mpangilio iko na watu wa Mlima Kenya. Kwa hivyo waliangalia wakaona hii pande ingine watu kama Babu Owino na Sifuna wako na future ya 2032. Juu 2027 hiyo siasa yake tulishamaliza na tumejua rais ni nani mpaka 2032. So hii preparation ni ya 2032, si 2027. So ukipata vijana kama Ndindi Nyoro wanajitokeza, ni ile ya kwamba wakuwe popular, wajitayarishe kwa 2032, lakini si 2027.
Nimesikia ukitaja maswala kuhusu power. Power nadhani ni slogan ya Broadbase ikiwa ni ODM.
Yes.
ODM iko na power kweli? Sasa hivi kweli kuna mtu anaamini ODM sasa hivi?
Haina power.
ODM iko na power na iko ndani ya power. Ni kwa nini nasema hivyo? Unaona wakati maandamano ilikuwa hapa Kenya ya Hapana, ya si ya Homa Bay, ile ya reject finance bill.
Ya Homa Bay. Okay.
Unaona ya kwamba mzee hayati alikuja pamoja akaungana na rais wa sai, wakatengeneza serikali, ikakuja ikawa broad based, ambapo unapata kuna wengine kutoka ODM ama
Wacha nikuulize swali direct.
Yes.
ODM itapata nini kwa broad base? Naibu wa rais labda?
Yeah, hiyo pia tunashughulikia kwa sasa, lakini bado ni mazungumzo. Na umejua once tuko pale ndani, kila position ukipewa lazima userve vizuri. So kwa saa hii kama bado tuko na naibu wa rais Kithure Kindiki, kama anaserve vizuri bado anaweza baki hapo, lakini huku kwingine tunaweza ongezwa ministries na nini viti zingine. So bado tuko kwa power na tunajiprepare 2032 kutoa kiongozi na kuchukua mamlaka.
Acha niulize wa upande huu, unadhani kuwa, naomba ukasongee hapa karibu, unadhani kuwa ODM na broad based pale ndani wako imara ama watajiondoa? Manake hiki kiti kinaonekana kupigiwa upato Kithure Kindiki.
Okay, kwa majina ni Nancy Moruri, Woman Representative wa wanawake Bunge la Mwananchi Chokaa. Vile ninaona ODM iko imara kabisa na iko ndani ya power. Yeah.
Na Linda Mwananchi na serikali ya upinzani unadhani zitaungana na kufikia tamati katika muungano huu na kupata urais?
Kwa Linda Mwananchi ni ngumu sana, na vile naweza ona Linda Mwananchi ni wale naweza ita confused elements, hawawezi ungana na serikali. Naam.
Okay, asante sana. Naomba tuzungumzie swala lingine kuhusiana na ajira. Wikendi hii spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amesema kuwa wabunge wanaenda State House, wanapewa barua, alafu wakienda kule mashinani walimu wanatoa 400,000 ama 300,000 ndiposa uweze kupewa ajira. Unadhani kuwa ajira za serikali zinapewa kulingana na qualification na process ya TSC ama ni who you know na pesa zile utatoa? Wacha tuanze na nani? Tuanze na huyu hapa, na msongee hapa mbele hivi.
Okay, hiyo swali umeongelea ni msemo ilisemwa, lakini hatujathibitisha kama ni ukweli.
Unataka thibitisho gani? Na spika mwenyewe amesema.
So kama ni hivyo, kitu mbaya tunasema ni mbaya na hatuwezi support. Kwa hivyo kama ni hivyo, tunaomba ya kwamba wawachane nayo maswala, wapeane kazi vile ilikuwa inapeanwa kitambo. Ukiqualify kupata hiyo kazi, upewe kazi, si ati lazima uende State House uchukue barua sijui ufanye nini. Hiyo itakuwa ni dhuluma kwa wengine, juu kama usupport serikali huwezi pewa hiyo kazi. So kazi ipeanwe vile ilikuwa inapeanwa kwa wananchi wote.
Kwa sasa hivi unadhani kuwa ni sekta ya ualimu pekee? Ukiangalia sekta za polisi kumekuwa na lalama, unadhani kuwa ajira zinapeanwa kwa usawa?
Mimi kwangu ajira zipeani kwa usawa, hata kwa wote, hata kwa hao walimu. Hata kama ni kwenda huko ndio mtu apate kazi, mimi naweza wasupport waende walipe huko juu. Hata hao wabunge wakipewa hizo chances, unapatanga mbunge amepewa chance hata wa polisi 10 ama 5, lakini hao hizo positions wanaenda wanauza. So heri hata president kama anaweza uza, auze na peane watu na mtu ajue ni nani ndiye amempea. Si mtu atakuja nayo kwa ground aseme ati alipea mtu kazi na huyo mtu alinunua kazi.
Okay, una support rais kuuza ama watu ndani ya serikali kuuza nafasi za kazi, kwa mfano kama kwa walimu ama mapolisi?
Naam.
Swali nzuri sana, na hiyo ni swali ambayo, hii ni shida ambayo imetusumbua sana. Tukianzia katika vile umeuliza swali ya kwamba tuanzie katika ualimu. Ualimu hakuna vile utaweza ingia katika ualimu kama una 200,400. Niko na uhakika hata mahali ninatoka kuna mwalimu ako huko saa hii anahitaji 200,000 ndiye aingie katika hiyo kazi, na mbunge ndiye ako na hiyo barua. Tukikuja katika kikosi ya polisi ama ya jeshi, unaona Mheshimiwa Osoro juzi alisimama na vijana zaidi ya vijana 20 kutoka eneo lake ya kwamba ameweza kuajiri. Osoro alipewa hii nafasi kutoka State House direct akaajiri vijana. So ni jambo ambalo limesumbua wananchi, limetusumbua sisi wenyewe. Hata sisi wenyewe tunapoenda kwa ofisi kutafuta kazi, nimetafuta kazi ya uchifu, lakini ninapoenda mahali pale ninaulizwa uko na nani? Ni nani amekutuma? Je, unajua mtu nasema hapana, niko na document na nimequalify ndio hizi, lakini unaambiwa enda upitie kwa mtu fulani ukuje ndio uweze kupata hii nafasi. Ukienda kwa huyu mtu fulani anakuambia ni 600,000, ni 200,000. So tunaweza kusema ya kwamba mheshimiwa vile ameleta hii jambo li.